Gani mpenzi mtazamaji wa Maximum TV, karibu sana kwenye kipindi cha Sad Moment ambapo hapa huwa tunakutana kwa ajili ya kuongelea changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wananchi mbalimbali, lakini kumbuka kwamba pia tuna kila haki ya kumgusa kila mwananchi ambaye anapitia matatizo au changamoto zozote zile, ziwe za kiafya, ziwe za kielimu, ziwe za kiuchumi. Tuko hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Karibu sana, na hapa nimekuja kwa mama ambaye mara ya mwisho tuliongea naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na kwa ufupi tu nikukumbushe kwamba mama alikuwa anaelezea kuhusiana na vile ambavyo nyumba yake ilivunjwa, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Sad Moment utakuwa unamjua huyu mama, sio mgeni kabisa kwako. Tuna mengi sana ya kuongea na mama, tujue ni wapi ambapo mpaka sasa amefikia, lakini pia ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya lile sakata. Heshima yako mama.
Marahaba.
Mama, tuna mengi sana ya kujua baada ya pale, ni kitu gani ambacho kiliendelea. Kwanza nataka kujua mwitikio wa watu. Watu wamekupigia simu, kuna jambo lolote ambalo watu wanakuambia baada ya pale, feedback imekuwaje kutoka kwa watu wengine ambao wameshakusikiliza?
Watu wengi wa hapa ni wanafiki, wanamsimamia huyu bwana. Wanamsimamia huyu bwana kwa vile mwenzetu ni tajiri na ana uwezo na mtu wa serikalini, lakini kutokana na sisi hali zetu ni ngumu na hali zetu za kimaskini, kwa kweli changamoto tunazo kubwa mno. Ni watu wachache sana ambaye wale wenye moyo wa kutusaidia. Kama toka tumepata changamoto hivi, kuna baadhi ya watu wametusaidia magodoro, kuna baadhi wengine wanatusaidia kama vyakula au kipesa, lakini ni wachache, lakini wengi ni wanafiki na wakilitimba wa maisha yetu.
Sawa. Je, umejaribu labda kukutana na watu uso kwa uso ambao labda wanakusaidia, na mara nyingi wamekuwa wanakushauri nini kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Ni hatua gani wanakuambia labda uzichukue na umeshaanza kuzichukua tayari?
Hatua tuliochukua mwanzo hapo baada kutokea tukio hili, kila tukijitahidi lakini tunagonga mwamba. Tunagonga mwamba, lakini tunashukuru kuna kipindi tu kile nani ya mama ikabidi tukaenda kule. Hapo ndipo nakuta kwamba wananchi wengine au maafisa wengine wanatupa changamoto ya kutusaidia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, si ndio?
Amina, amina, ni yeye, ni kweli.
Okay, kwa hiyo Mama Samia ametia mkono wake pia kwenye jambo hilo.
Ametia mkono kwa sababu alileta nani ile nani ya mama. Alivyoleta, ndio maana nasema kwamba Mama Samia alitia mkono wake kwa sababu alileta zile nani kampeni ya mama. Alivyoleta kampeni ya mama, sisi tulivyoona msuguano unazidi sana, ikabidi tukamshukuru, tukaenda pale, kwa sababu kwa hali ya chini sisi hatuwezi tukapata haki kuanzia mahakamani mpaka ngazi zingine zifuatazo. Na kila tukijitahidi kusema tumuone yule mama, hakuna mwelekeo wa kupata kumuona yule mama. Tunajitahidi kumuona hata nani huyu nani mheshimiwa nani wote yani wakubwa kubwa wale hatuna nafasi za kuwaona. Sasa lakini tunamshukuru Mungu kwamba huyu mama alikuwa na upeo wa kusema wananchi wangu wengine hawanioni na hawana fursa ya kuniona, basi ngoja niwasogezee hii haki karibu, ili wakipata pale ndipo watapata changamoto ya kuniona. Sawa, ndo tukafika pale kweli, tukamuona yule mama. Tulivyomuona, tulivyoongea naye kweli, akampigia simu yule mtu ambaye aliyotubomolea hii nyumba. Alivyotubomolea hii nyumba akaitwa, lakini alikataa kuja pale kwa sababu alijua akifika pale maamuzi yatatokea. Ila akatulazimisha twende ofisini nani wa ardhi. Ikabidi yule mama kwa kweli yule aliotusaidia akawa amemuomba sana aje, lakini yeye kakataa kata kata, anamwambia twende tuje ardhi. Hakupinga, na yeye akatuomba tukamkubalia kweli. Tulivyofuata tulivyokwenda kule na yeye akaja. Ya maelezo mengi niliandika kwa nani wakati mliokuja safari ya pili. Sasa tulivyokwenda kule, jinsi alivyojibu alivyo nini, matatizo yaka ikawa matatizo tufuatilie. Basi yule bwana bado anasumbua.
Mpaka dakika hii kusumbua kule kusumbua, mpaka mimi nikaomba, niliomba kwamba hatua hii kwa sababu nyinyi mnamshinda huyu mtu, kwa sababu na yeye mwenyewe kishasema yeye ni mtu mkubwa. Naomba, naomba tena naomba sana munisaidie, munipelekee kwa waziri. Kweli yule mama alikubali, lakini akasema lazima upitie kwa nani? Kwa huyu pale pale ardhi pale kamishna. Akanambia njoo Jumatatu ujiandikishe, alafu Jumatano ndipo utakwenda kwa kamishna. Kweli niliamua hivyo, nilitoka mimi siku ya Jumatatu hapa, nikaenda kule tukajiandikisha. Nilivyojiandikisha nikarudi mpaka hapa nyumbani, na niliambiwa niende Jumatano saa 2. Ilivyofikia siku ya Jumatano kweli nimeenda. Nikaenda kule, kweli jina langu nikaitwa kwa kamishna. Nilivyokwenda kule ikabidi nikatoa nyaraka zangu na nikawaeleza yote. Kuwaeleza wakasema sisi kwanza tutizame kiwanja. Je, kweli? Na nikatoa kusema hichi kiwanja kimeandikwa mume wangu kwa ridhaa yangu wenyewe. Nikasema andika tu mume wangu kwa sababu si, mimi ni wewe ni mume wangu, niko peke yangu na watoto tuliozaa ni wewe na mimi. Kwa hiyo ukiandika wewe sawa kama nimeandika mimi. Ikabidi tumekubaliana hivyo, ikabidi akaandika jina lake. Kwa hiyo mtavoenda kuangalia huko mkikuta jina la Saidi Mohamed Chipatilo, basi ndio kiwanja hicho namba 471. Kweli walivyokwenda kukiangalia kweli kimeonekana kiwanja cha bwana Saidi Mohamed Chipatilo. Haya, tumevyo ndani ndo akanambiaje sasa tutamuita mwenzi huyo mwenzio atakuja. Nikamuuliza, je, atavokuja na mimi? Akasema a, tutamuita pa peke yake kama ulivyokuja wewe peke yako na yeye tutamuita kwa peke yake. Tutamuita lini? Jumatatu. Jumatatu Tukamwambia sawa. Je, unazo namba zake za simu? Nikasema mimi namba za simu sina na siwezi nikachukua namba za adui yangu. Akanambia ulizia kwa majirani. Nikamwambia sitoweza kwenda kwa majirani nikaulizia.
Kwanza kabla ya hapo mama, tukiwa kabla tujaendelea hapo, yeye mwenyewe mhusika huyo ambaye anakusumbua ameshawahi kukutafuta tofauti na huko kwenye serikali na nini, labda akakupigia simu akasema mama tuyamalize?
Hajawahi kunitafuta wala hajawahi kusema, isipokuwa yeye akija hapa ni vitisho, ni kutuharasi tu. Mpaka dakika sasa anazidi kutuharasi. Sijui umenielewa mtangazaji. Ehe, hajatutafuta. Na hata serikali inajitahidi, sisi tunamokwenda moto kwa mwenyekiti tunakuwa naye pale, utamkuta anajibu vizuri, lakini akishatoka baadaye anakuja kujibu maneno ya kashfa na majibu mabaya mabaya yasiyokuwa na hekima.
Kwa ufupi tu, ni kitu gani hasa ambacho yeye anakuambia sana sana ambacho anakiringia au tuseme ambacho anakutishia sana sana kwamba atakifanya?
Kesha tufanyia kutuwekea petroli mara tatu hapa, na polisi tuliwahi kwenda na tukatoa statement yote na arabi tukapewa. Wale tulio kwenda, wale waliokuja, yule polisi aliyokuja hapa ameuawa na nani pale pale Stakishari. Wapelelezi wetu wote wawili wameuawa.
Wameuawa kwa maana kwamba wamefariki kabisa
kabisa kabisa. Na hapo ndio statement yetu sisi ya tuliokwenda ku RB pale ndio ilipofia hapo, kwamba kila tukienda hatuna jibu, kila tukienda hatuna jibu. Ina maana kwamba wanamuogopa.
Aisee, mtazamaji, hii inasikitisha sana, inasikitisha sana, na jambo ambapo limefikia ni sehemu mbaya sana, mpaka unasikia kwamba kuna watu wameshakufa tayari kwenye hili hili sakata, na kuna siku walikuja hapa kuwatishia na petroli, kwa maana ya kwamba angeweza kuhatarisha uhai wao. Tuendelee na mama hapa ili aendelee kutuambia kile ambacho kiliendelea baada ya hapo.
Baada hapo ilivyokwisha, baada ya kwenda kwa yule nani tulivyokwenda, akaniambia tutamuita, ilibidi amuite Jumatatu hii ya jana. Jumatatu ya jana ilibidi aitwe yule bwana, alafu mimi niende Jumatano ijayo ili nikaulizie, je, yule mmekutana naye?
Na kama akisema ndio tumekutana naye, sasa lini tukutane kwa wote kwa pamoja? Hilo alikufanyika. Kabla ya hapo, naona asubuhi anakuja askari kuja kumkamata huyu bwana, kumkamata ya jana, yani jana.
Ambayo ni asubuhi ya kesho yake ya jana. Okay.
Ehe, akaja jana kuja kumkamata huyu bwana. Huyu bwana kuja kumkamata huyo askari huyo ni mara chungu mzima, hata tulivyokwenda kule anarudi, yani yeye kabisa kwamba akiona kwamba hapa anabanwa hivi, basi anachukua maguvu yake kwa utemi wake, kwa ufahari wake aliyokuwa nao, basi anafanya maguvu ya kadiri ya uwezo. Hata wale maaskari huwa wanamuogopa.
Okay.
Wanavyomuogopa ndio maana yule alivyokuja tena hapa kuja kumkamata huyu bwana, mwisho ndio akaja kutupa ufafanuzi majivuno ya yule bwana. Akatuambia, wazee wangu, mimi nakuja kukuchukueni, na mara nyingi nakuja mnakataa, mnakuja, lakini mimi leo nataka nikuambie ukweli. Mimi nakuja kukuchukueni kwa utaratibu mzee wangu, kwa kukunusuru maisha yako, kwa sababu yule bwana keshapanga mipango ya kuja kubomoa, kutimuatimua hapa kinguvu na watu anayewajua yeye. Kama alivyokuja hapa, je, hapa alikuja polisi? Tukasema hakuja. Hakuna polisi. Alikuja mwenyekiti? Hakuna. Alikuja mjumbe? Hakuna. Walikuja nani? Mabaunsa na yeye mwenyewe. Na hao mabaunsa mnawajua? Tukasema hatuwajui hata kwa sura tukiwaona, ila tunamjua mwenyewe ndio aliyokuwa kiongozi aliyokuja naye hapa. Akasema sasa hilo ndio tunaloliogopa tena, kwa sababu yeye usipokwenda kule ukabidi ukakubali mambo ya ili tuyaweke sawa, atawachukua tena watu wale, watakuja kukuchukua wewe na kukutupa polini huko.
Kwa hiyo kwa maana hiyo askari yeye anachokisema ni kwamba anataka kama kuwanusuru, kuwatoa kwa sababu kuna janga lingine kubwa ambalo lina
Litatokea ndio. Na hilo janga mimi nilikwisha lipata kwamba alikuwa amekwenda na ofisi ya kata kwenda kuchukua kibali cha kutimua timua hapa. Na hizo habari nilikwisha piga simu kuambia kule ardhi kwamba nimekwenda kule, nimesikia kwamba kuna kibali anakitengeneza kwamba anataka kuja kutimua timua tena hapa. Sasa ni kweli jana nilivyokuja kupata habari hizi nikaamini kweli yale maneno niliyoyasikia ni ya kweli. Basi huyu bwana ikabidi twende, wakamchukua pamoja na mtoto wangu wakaondoka naye mpaka Stakishari.
mtoto wako wa kiume au wa kike.
Mtoto wangu wa kike wakamchukua akaenda naye Stakishari. Wakaenda kule ikabidi akajieleza. Kufika kule watu wote polisi wote wanasema sisi hii issue alituambia, lakini sisi tulikuwa tunapuuza, tulikuwa tunamuona huyu bwana sio haki, lakini sasa yeye anakuja kutufosi na sisi hatuna jinsi.
Yaani polisi ndo wanasema hivyo kwamba wanafosiwa na yule bwana.
Na yule bwana wanafosiwa, mmetaka kwa nini amutekelezi nani yake, amri yake? Kwa hiyo anataka amri yake. Wale mapolisi walikuwa wanataka waende kwa nani mkuu? Nani? Mwanasheria mkuu waliandaa, lakini yule bwana akawakataza, akasema sitaki kupeleka huko kwa jaji mkuu, kwa mwanasheria mkuu, nataka nipeleke nani huku
Mahakama ya mwanzo.
mahakama ya mwanzo. Sasa na wale ikabidi waogope, ndio wakakubali hilo. Ndio bwana huyu kuja kukamatwa, na hilo ndio lililotendeka kwamba Jumatatu bwana huyu anapelekwa mahakamani anakotaka yeye,
Jumatatu ya
ya kesho kutwa, baada leo Jumanne. Jumatatu jana katoka kwa zamana, jana mwenyewe alitaka awekwe ndani
alikuwa anakataa kabisa asipewe dhamana.
asipewe dhamana, lakini kwa sababu wale mapolisi wanakubali tu kwa ajili wanaogopa yule mtu, wanamuogopa. Kama nilivyokuambia, yule mpelelezi wetu wa kwanza na wa pili wote waliuawa pale, ni sio wengine, ni hao hao polisi wa kututetea. Sasa na wao tena imewaingia woga kututetea sisi,
Okay, sawa.
yasije yakatokea kama walivyowatokea wale wengine.
Kwa hiyo Jumatatu anapelekwa kwa mujibu wake yeye sasa, kwa shitaka lipi, kwa kosa lipi anapelekwa mahakamani?
Anapelekwa Bwana Saidi Mohamed Chipatilo kwa kosa la alibomoa kuingia eneo ambaye sio la kwake, Alibomoa, alafu tumerudi tena kuweka makazi. Yaani kosa la jinai.
Kwa haraka haraka tu kwa mtu ambaye ndo kwanza anatusikiliza kwa mara ya kwanza, lakini atarudi kuangalia stories zile za kwanza ambazo tuliongea. Nataka tu uniambie hapa mmeishi kwa muda gani mpaka yeye anakuja kurudi na kuanza kuwaletea vurugu?
Hapa tumekaa toka mwaka 1998. 1998. Tumekuja hapa, mimi ni bado ni msichana kidogo, japokuwa ni mtu mzima lakini ni msichana. Wajukuu zangu wote ukiwaona sasa hivi ni wakubwa, nimewapatia hapa. Na hapa tumeletwa na serikali yenyewe. Tulikuwa Maemani miezi 6, tukaletwa hapa na serikali yenyewe. Tulikuwa makazi yetu sisi ilikuwa Temeke, wilaya Temeke, Yombo Dovya. Kutokana na mafuriko yale ya mwaka 98 ndio tukaletwa hapa.
Na miaka yote hiyo hakuwahi kutokea.
Miaka yote hiyo kutokea, anatokea kwa sababu anasema yeye ili eneo lilikuwa la kwake, lakini serikali ikapima na hela ikamlipa. Lakini toka tulihamia sisi hapa alikuwa anatuambia kwamba yeye hajalipwa na maeneo yake. Mateso tumeteseka toka mwaka huo mpaka dakika sasa hatuna raha. Na tukienda huko juu kwenda kuzungumza, tukienda kuzungumza jamani tunapata shida. Akiambiwa yeye basi anadidai kutulia kidogo, alafu baadaye anaanza tena. Hivi hatuna raha hata kidogo mpaka dakika sasa. Mpaka sasa hivi kapata changamoto ya kusema kwamba yeye amemuuzia mme wangu. Lete hati ya mauziano hatoi. Anakwenda mahakamani, anafoji mahakama, tayari yakikamilika mahakamani kule, tayari anakuja kutulipulia.
I say, hii story inasikitisha sana, na kama tusipoangalia huenda ambalo analiongea mama kwamba kuna vitisho anaendelea kupewa, lakini pia kuna jambo kubwa ambalo linakuja mbele kama ambavyo amesema yule askari, kama ni kweli aliyekuja kumkamata mume wake, basi inatakiwa kuchukuliwa hatua kwa haraka sana sana sana. Mimi nataka kabla sijaongea na baba na wengine, nataka nimpe nafasi mama kwa sababu amesema hajaongea kabisa wala hajawahi kukutana na huyo mtu wao wawili wakakaa wakaongea, ambaye ana shida naye. Nataka nimpe nafasi sasa kama anaangalia sasa hivi hiki kipindi, maana sisi tunasikika sehemu nyingi na tunaangaliwa na watu wengi. Mwambie chochote hapa, mwambie chochote kile ambacho unajihisi kwenye moyo wako kitamfikia.
Nani wa kumwambia mimi?
Huyo ambaye umegombana naye, huyo ambaye anawapa shida leo, huyo ambaye amekuja kuwavunjia nyumba. Najua hamjawahi kupata nafasi ya kukaa mkaongea kama wawili, lakini mpe ujumbe. Yeye anakutumia wajumbe, anakutumia askari, anakutumia vitisho, lakini wewe hajasikia upande wako wewe kwamba kuna kitu gani ambacho unataka kumwambia. Kama una chochote cha kumwambia, unaweza ukamwambia sasa hivi.
Mimi chochote cha kumwambia ninachomwambia, uwezo aliokuwa naye yeye kapewa na Allah. Uwezo aliopewa naye yeye amepewa na Allah. Hakuwa na uwezo wa kujipa yeye mwenyewe. Na mimi uwezo niliokuwa nao kanipa yeye Allah. Sina uwezo wowote mimi mwenyewe wa kujifanya mimi mwenyewe kwamba mimi mwenyewe najiweza. Sasa basi yeye alivyopewa huo uwezo wa Allah na kutaka kuwanyanyasa binadamu wenzao wa hali ya chini kama sisi, nasema inshallah Mwenyezi Mungu ndo atakayejua.
Amen. Amen. Na kwa mara ya mwisho, kama rais anapata nafasi ya kukusikiliza sasa hivi au watu wake ambao wana uwezo wa kumpelekea taarifa kwa ukaribu, hebu ongea chochote na hao watu au ongea chochote na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huenda kuna chochote anaweza kukusaidia.
Na ninachoomba rais, yule askari aliyokuja kwanza alianza kuja kututisha kwamba mimi ni tulikuwa tunasema tunataka tuje kwako, na barua tulikwisha ziandika barua chungu nzima, kama hazijakufikia basi ziko katika mikononi mwa watu. Lakini barua tulikwisha zituma mpaka nani jaji mkuu tulimtumia, mpaka nani TAKUKURU wote tuliwatumia barua, zipo hata kwa ushahidi hapa tulipo. Udaniwa akisema lete tuzione, tuko tayari kumkabidhi. Huo ujumbe wa kwanza mheshimiwa. Na kama hujazipata basi kutokana na kilio chetu hiki ukituangalia, Hebu jaribu kufanyia kazi ili jambo. Kweli ulilifanyia kazi kumleta nani, lakini ilionekana wewe wale watu wamekuja kwa niaba ya bwana mkubwa huyu, naye wakamsikiliza. Sasa nakuomba tafadhali mheshimiwa, tafadhali madiwani, tafadhali yoyote yule anayesikia kilio changu hiki, hebu jaribu kulitizama jicho la huruma na hali tuliyokuwa nayo. Tulikuwa watu wadogo, lakini mpaka sasa hivi tunazeeka, maisha ni ya shida. Mpaka mme wangu sasa hivi hana miguu. Na kesi ilivyoanza mme wangu alikuwa bado kijana, lakini mpaka dakika sasa mme wangu hana miguu. Sasa anataka kwenda kumuua mahakamani. Kwa hiyo chonde chonde chonde, rais chonde chonde, wakubwa wote siwezi kuwataja kwa majina, lakini wakubwa mnajijua nani mkubwa zaidi, nani mkubwa zaidi. Mimi najua wote ni wakubwa zangu. Munitizame kwa jicho la huruma, mimi mtu wa hali ya chini. Siwezi kusema maskini kwa sababu na mikono na miguu, lakini kutokana na hali yangu sina uwezo naye huyu bwana kummiliki. Na hiyo Jumatatu anavyokwenda huko kuna mawili, nirudi naye au nisirudi naye, kutokana na yeye anavyoijenga. TAKUKURU chonde, TAKUKURU jamani, barua zilifika huko Jumatatu, niwaoneni kule, tunusuru maisha yetu. Ndio hicho tu, mengi naye ya kusema, lakini
Usilie mama. Usilie, usilie. Usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo unaona mama ana uchungu, anakuambia alikuwepo hapa tangu mwaka 1998. Ukiona mtu mzima analia, basi jua kabisa kuna changamoto kubwa. Ukiona mama kama huyu analia, mwenye watoto wakubwa, basi ujue kabisa hili jambo limemfika kooni. Anahitaji sana msaada wenu na anahitaji sana kusikilizwa. Siku ya Jumatatu ndio baba anaenda mahakamani kama ambavyo umesikia, na lolote linaweza likatokea. Hatuombi chochote kibaya kitokee, tunaamini kwamba hili pia litapita. Naomba kuongea na baba kwa sasa hivi, tusikie kwa upande wake yeye anasema nini.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.